Yeye amekuja ili akupe maarifa usiangamizwe. Yesu anakupenda hata kama unatembea na gongo yako namna hii. Anapokutazama anasema lile ni jembe langu. Hata kama Kikumba wote wanajua wewe ni kama kilabu cha pombe, wanaona hauna heshima, lakini Yesu anapokutazama anasema lile ni jembe langu, nimemuumba kwa mfano wangu. Haleluya,
Amen. Sawa sawa sawa.
Hata kama unauza baa, sikiliza nikwambie habari njema. Injili ni habari njema. Hata kama unauza baa, unavaa kimini na kipedo, sikiliza nikwambie, Bwana Yesu akikutazama anasema yule ni jembe langu, nimemuumba kwa mfano wangu, ninampenda na sitaki apotee. Na kwa sababu hiyo amewatuma watu kadhaa KIKUMBAITALE ili huyu mtu akasikie kweli ya Bwana, halafu asije akaangamizwa. Haleluya. Amen. Wavaa vipedo na vimini tupo, usihuzunike. Mungu anakupenda hivyo ulivyo, Mungu anakupenda. Wengine hapa leo wamejitambulisha ni wachungaji, lakini kwa kweli kuna wakati nyuma walikuwa wanalewa pombe, walikuwa wanakunywa pombe mpaka wanalewa kwenye magudi, lakini Bwana akawafundisha, wakakutana na huyu tunayemwita mfalme, halafu akaondoa kiu ya pombe ndani mwao, halafu akawafundisha kumtumikia, akawaambia mvae vizuri, maana nimewaita kwa wito maalum, na leo wanasimama hapa. Haleluya.
Yes.
Hakuna mtu aliyezaliwa akiwa mchungaji.
Ndio.
Hakuna mtu aliyezaliwa akiwa muimba kwaya.
Ndio.
Wote tulizaliwa tukaishi maisha ya ajabu.
Ndio.
Hakuna mtu aliyezaliwa ni jambazi.
Ndio.
Hakuna mtu aliyezaliwa ni mchawi.
Ni sahihi.
Hakuna mtu aliyezaliwa ni mlevi. Hakuna mtu alizaliwa akiwa na kipisi cha sigara.
Ndio.
Yote tunajifunza duniani na yote ni kwa maisha yetu. Kuokoka ni kwa maisha yako, na kuvuta sigara ni kwa maisha yako, na kuiba ni kwa maisha yako. Ni maamuzi.
Ndio.
Waimbaji waliimba hapo kwamba wapo kwenye kampeni, na mimi nimekuja jamani kumpigia kampeni Bwana Yesu. Yes. Maana nimemwona akinibadilisha mimi niliyekuwa nicheza disco. Yaani mimi jamani nimecheza disco jamani. Kuna baadhi ya watu hapa wanafahamu wakati ambapo tuliingia kanisani, kuna wakati tuliingia kanisani kama tumeenda kuokoka kweli, kumbe ni njemba tu zimeingia kanisani, hazina hili wala lile. Tunaenda mikutanoni kama hapa, halafu tunaanza kutafuta mademu mkutanoni. Jamani, wapo hao waliokuwa na tabia kama yangu. Mimi nilikuwa na hiyo tabia. Tunaenda mkutanoni alafu tunaanza kutafuta wasichana. Hapo mbele tumecheza, nakwambia nilikuwa najaribu kuangalia, ni kweli siku hizi wanacheza pasta, na mimi najaribu kujilinganisha kipindi kile. Kuna watu kadhaa hapo wananifahamu.
Ni sahihi. Sawa.
Uongo kaka yangu ananifahamu.
Ni sahihi.
Yaani unajua huyu shetani ni mjinga jamani.
Mjinga kabisa.
Wako watu wanaenda makanisani kujaza viti, lakini kwa kweli Yesu akashuka leo pa jehanamu.
Shida sana.
Yaani nilikuwa nacheza, ungeniona ninatoka jasho, halafu ninatoka pale jioni jioni naenda kutongoza wasichana mwana kwaya. Sijui na wachawi walikuwa hawatuoni kipindi kile. Watu kama hawa wachawi ndio shughulikeni nao sasa.
Waroge wafwe. Sawa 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 sawa.
Watu wanaleta mchezo wa namna hiyo. Waacheni. Mtu anaanzisha ka M-Pesa kake, unaanza kumloga.
Hapo sasa.
Amekosea nini?
Hapo sasa. Hapo.
Watu wanaingia makanisani wanamdhihaki Mungu hapa, wanatongoza watu, halafu wanalala usingizi fofofo na vijampo juu. Mnawaacha hivyo hivyo. Shughulika na hao watu, peleka kwenye majaruba kule wakatabere usiku mchana. Wanaamka asubuhi, kitu utakachokifanya mchawi akiamka asubuhi akiwa na matope yake, usimwache hivyo hivyo, pembeni mpe na kamua.
Ndio. Ni sahihi.
Angalau atakapoinuka pale ametoka kutabira ale basi yako kamua. Shughulika na hao watu.
Unajua leo makanisa yamekuwa kama madanguro fulani, yani watu wanaenda kujaa makanisani, halafu wachungaji wanasema tuna watu, kumbe ni zero, yani hakuna kondoo, ni mbuzi na fisi zimejaa pale, mbuzi na fisi.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Mtu anasali, anawahi asubuhi kwenye misa, padri anajua ana watu pale, njemba inatoka pale, imewahi kweli, inaenda kwenye koronto. Na wale wazee wana ushirikiano, yani tukiwa na ushirikiano wa hivyo acha kabisa. Yani majamaa yananunua ile koronto kubwa lile. Nilikuwa naona, maana bibi yangu alikuwa anauza pombe, naona wazee wanakaa namna hii, halafu unajiunga kwenye chama. Kwa hiyo ukija pale unatoa 200, halafu kunakuwa na kandoo fulani, kakoronto fulani kanajazwa mle pombe, halafu lijamaa likasema ninakewa nani na buture, linabotera linabotera linabotera, linatosha, linampa na mwingine, na yeye anabotera. Yani
Hapo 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 hapo. Amen. Sema.
ila lijamaa ukililiangalia kwa kweli limetoka kanisani,
Yo.
halafu limeenda kubotera madika.
Hapo.
Wako watu hapa wamejaa makanisani leo.
Ndio.
Kwa kweli ukimkuta ni soro anakuimbia hapa, ni soro acha kabisa, lakini kazi yake ni fundi cherehani. Ukienda pale anajua kabisa ana kazi nyingi, anakwambia njoo Jumatano.
Hapo sasa. Saa ya ibada. Hapo.
Unaenda Jumatano unakuta kibanda amekifunga.
Yo.
Halafu akija anasema nilikuwa nimeenda kanisani. Mrokole huyo anakwambia njoo Jumamosi. Jumamosi inafika jioni, kwa sababu ni soro, yuko mazoezini. Unaenda unakuta mlango umefungwa. Ukienda tena nakwambia njoo Jumanne. Unaenda Jumanne anasema yaani Jumapili nilipata msiba rafiki yangu, nikaenda msibani. Mafundi wana misiba. Mafundi wanaongoza kwa misiba.
Ndio.
Yaani anakwambia msiba ili usiendelee kumhoji. Ameokoka, anajiita ameokoka, anaendelea kusema uongo.
Hapo.
Huo ni uongo. Mtu kabisa unamkuta yuko kanisani, kitambi kiko hapa, suruali iko hapa, nakwambia renta.
Ndio.
Lakini ni fundi wa vitanda. Unaenda unataka vitanda, anakwambia kwa vipimo hivi kwa kweli zinahitajika mbao 10. Ni fundi huyo. Anaenda kanisani, anakwambia hiki kitanda ni mbao 10. Unanunua mbao 10 zinazotumika 4.
Hapo.
Zingine jamaa amebakiza. Jumapili anaenda na fungu la 10 kwa wachungaji, nimeleta fungu la 10.
Hapo hapo.
Zile mbao za yule mpendwa ziko. Akija mtu anataka kitanda kingine, zile ndo zinatumika kama mtaji. Yako majamaa hapa ni mafundi kompyuta, ni mafundi redio, na limeokoka. Unaenda linakwambia yaani hii spare ni ngumu kuipata hii.
Ndio.
Hili tatizo ni kubwa sana hili. Sasa utakuja Jumapili na hii spare kama sikosei inauzwa 15,000.
Ndio.
Ninakwambia niachie hela. Halafu ile nyingine tutakuja tuelewane kazi ikiisha, maana hii kazi ni nzito sana. Yaani unatoka kumbe redio yako sio mbovu, ni waya tu umekatika, ni jamaa linaunganisha waya na risasi, halafu redio inapoda, unarudi 15,000 inakwenda, linakwambia nilienda na bodaboda kufuata spare, halafu linakwambia matumizi yote kwa jumla ni 15,000 nyingine 30 imekwenda. Ni jamaa kanisani Jumapili na sadaka.
Hapo hapo. Sema baba.
Anasema ameokoka.
Wapi na wapi?
Yesu atakaporudi anachukua watu wa design gani? Ninyi mnaoenda makanisani, na wauliza jamani, tuulizane hapa.
Ndio. Ndio.
Ni mama ameokoka, lakini huyu mama kwa kweli binti yake kapata mimba, anasomea wapi? Rubondo. Kwa sababu mtoto wa mama Jeni alipata mimba, Huyu shosti, huyu mama huyu na siketi yake mpaka kwa Sofia, wanajisuka mabutu. Unajua yule mtoto wa mama Jeni tayari nini? Mimba. Ulikuwa unawasema wa wenzio, sasa na wakwako alinayo.
Hapo hapo.
Huyu mama kwa sababu anaogopa aibu, anaenda kanisani, anaanza kushirikiana na binti yake kwenda kutoa mimba ili wasije wakaaibika.
Hapo hapo.
Wamama mpo?
Sema sema. Wapo.
Halafu kanisani anaenda Jumapili ni wa kwanza tena, nakwambia warokole achana nao kabisa. Akifika tu kanisani anaanza rika babo bodo rike rike, uongo, umbea, unini umejaa.
Yo. Sema baba.
Sema baba. Tunaenda mbingu gani? Watu wakakanshe. Lakini Mungu ni mzuri jamani, ametuletea neno lake leo ili kwamba tupate kubadilika. Asingependa kupoteze mama, asingependa kupoteze kijana. Ameleta injili yake ili tupate kubadilika. Sisi ni wanadamu, kuna wakati tunamkosea Bwana, na ndio maana analituma neno ili litakapokuja liyakamilishe mapenzi yake, litufinyange upya. Haleluya!
Yes.
Biblia inaniambia Yesu akasema, naomba mniletee punda. Unajua, nilikuwa nafikiria sana hizi habari. Hivi kwa nini Yesu akatamani kuletewa punda? Punda manake ni mnyama aliyedharauliwa, ni mnyama asiyeonekana kama anafaa.
Yo.
Jamani, si tunawafahamu punda?
Yo.
Lakini ngoja nikwambie jambo la ajabu. Pamoja na kwamba nilijijua mimi ni zero. Unajua, ukijijua wewe ni zero, inabidi ukae na mtu ambaye angalau ni namba moja.
Sahihi.
Tunaelewana sawa sawa?
Yo.
Nilipojijua mimi ni zero, ilibidi nitafute namba moja.